Feisal Salum Feitoto sasa ni mali rasmi ya klabu ya soka ya Azam FC na hilo limethibitishwa na picha mbalimbali. Taarifa hiyo imetoka leo Juni 8, 2023 na rasmi pia Dar es Salaam Africans wameridhia baada ya kuposti taarifa kupitia kurasa yao ya Yanga ambayo wameandika: uongozi wa Dar es Salaam Africans unapenda kuutaarifu umma kuwa umepokea ofa kutoka katika klabu ya Azam FC ya kumuhitaji mchezaji wao Feisal Salum Feitoto. Badala ya mazungumzo ya pande zote mbili na kwa kuzingatia matakwa ya kimkataba kati ya klabu na mchezaji, uongozi wa Yanga umefikia uamuzi wa kumuuza mchezaji huyo katika klabu ya Azam FC. Mchezaji huyo ameuzwa kwenda Azam FC kwa dau ambalo halitawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Feisal ataungana na timu yake mpya baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Uongozi wa Yanga umemtaka kila laheri mchezaji huyo katika majukumu yake mapya, na taarifa hii ikathibitishwa na idara ya habari na mawasiliano ya Dar es Salaam Africans leo tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2023, na hiyo ni timu ya wananchi wenyewe wanasema daima mbele nyuma mwiko. Lakini kwa upande wa Azam FC kupitia taarifa yao hiyo leo wameweza kufanya press conference maalum kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyo, na ni katika sehemu ile ile wachezaji ambao wa Azam FC waga wanakaa na kuweza kumwaga wino. Tumemshuhudia pia kocha wa muda mrefu sana wa mchezaji huyo tokea zamani Rijkaard wa Feisal Salum Toto akiwa ni mmoja kati ya watu ambao wametia saini katika makubaliano ambayo yamefanyika na Azam FC, ambapo pia zaidi ni nyota huyo sasa anakuwa mpya wa Azam FC Feitoto, na amesaini mkataba wa kuwatumikia vijana hao wa mitaa ya Chamazi.